Mama kaingia na binti yake mpaka chumbani. Sasa baada ya bi mkubwa kuingia na binti yake mpaka chumbani, wakiwa wako chumbani, mama akamwambia binti yake, sitaki uje unifelishe kabisa. Hivi umejisafisha vizuri, unanukia vizuri? Mtoto akauliza, mama, mbona sielewi, kwani nakuja kulala na mwanaume? Mtoto anaambiwa, kwa hiyo unategemea hiyo mimba utaipataje usipolala na mwanaume? Vipi umenyoa hizo na nini huko chini msitu? Binti anasema hapa msitu. Mama akautoa wembe, kaingia na binti yake mpaka huko chooni, anaenda kumnyoa mtoto, msitu upungue hapo kati. Kuna mwamba anakuja kuula huu mzigo. Sasa kuna nini hapa? Mama kaingia mchongo, kaambiwa kuna milioni 50 kama atamtoa mwanae kafara, akaliwa humu ndani, akabeba mimba, akazaa mtoto. Watu wanataka mtoto milioni 50 ubaoni. Mama kaenda kumtoa kafara mtoto wake. Sasa karibu kwenye huu hapa mzigo, alafu ndo utajua. Je, vipi hiyo 50 ipo kweli na mama ataipata kweli hiyo 50 au ameingizwa chaka, hawajui nini kinachoendelea. Sasa mimi naitwa John na hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Kama umetoka Movie TAMUTZ basi ni wasawa Movie Bank 1, tuondoke mbio mbio kidogo. Unajua mambo yalikuwa mengi, muda ulikuwa ni mchache, watu tumefunga jamani. Usiseme mbona kazi hazitoki, tumefunga, tunaswaumu taratibu. Sasa mzigo wetu unaanzia hapa. Mama Mungu kamjalia, mashallah, ana watoto wawili, wote ni wa kike. Sasa leo mama akiwa kwenye shughuli zake za kuuza matunda, bi mkubwa anauza machungwa tu lodi lodi. Kuna mama mmoja akaja akasimamisha gari, na alivyosimamisha gari, binti yake na huyu mama akasogea kwenda kumsikiliza huyu aliosimamisha gari, huenda ikawa ni mteja anataka achukue bei ya jumla, achukue matunda yote. Binti akaanza kupigwa saundi na alokuwa ndani ya gari, anamwambia eti samahani binti yangu, mimi nilikuwa nahitaji nipate binti ambaye ana uwezo wa kunizalia. Endapo kama atakubali kunizalia mtoto, mimi nitampa pesa milioni 50. Sasa huyu bidada unajua kidogo amesoma. Bidada amegraduate, yani ana degree moja ipo kichwani hapa kidogo inamtosha kuweza kupambanua mambo. Binti akamwambia hebu ngoja kwanza. Yani unazunguka unatafuta mtu abebe mimba akuzalie umpe milioni 50. Unanisimii kama ni mjinga, si ndio? Alafu baada ya hapo wakati kamzozo kakiwa kanaendelea, bi mkubwa akaona, kwani kuna nini binti yangu? Kwani mbona mteja anataka kununua machungwa tena mnaanza kuzozana na mteja, shida ni nini? Binti anasema mama, hebu ngoja sikia kwanza. Unajua dada kama vile amechanganyikiwa. Mimi najua ni mteja, nisogee hapa nimsikilize. Eti ananiambia eti mimi sijui nimbebee mimba nimzalie mtoto anipe milioni 50. Mama akasema nimesikia nini? Binti umesemaje? Anasema ndio mama yangu, mimi nataka tu anibebee mimba tu, akinizalia tu mtoto mmoja tu nampa milioni 50. Bi mkubwa akapiga hesabu ya milioni 50 na machungwa mia mia anaouza hapa ni mangapi kufikia milioni 50? Ye mwenyewe mbona hawa watoto amewazaa tu kitonga na hajapata hiyo milioni 50? Vipi kama atamzaa mtoto akachezea milioni 50? Bi mkubwa akaona usinitanie, we mtoto utakuwa kuna kitu hakiko sawa. Hebu ngoja binti, hebu naomba uniambie mimi ndo mama yake na huyo. Umesemaje? Umemwambiaje mwanangu? Binti anamwambia mama, nimesema nitampa mwanao milioni 50 kama atakubali kunizalia mtoto. Shida yangu ni mtoto. Unataka watoto wangapi? Hebu sema kwa milioni 50 watoto wangapi? Binti anasema nataka mmoja, mmoja tu atakubali. Kwa jina la Yesu akianani ni, yani atakubali. Yani na kama ni mfungo uharibike tu ni atakubali, atabeba. Mimi ndio mama yake, ngoja nikachukue simu niandikie namba yako. Mama akaruka mtalo upande wa pili, kachukua simu kamletea, andika namba yako hapa, andika. Huyu atakubali, kama nimemzaa mimi lazima akubali. Binti anasema mama, lakini taratibu. Haina taratibu, kwa spidi yoyote ile lazima tu akubali. Mama akaichola namba. Bi mkubwa baada ya kuichukua namba akamwambia, we tajiri ondoka, huyu wa kwangu tutawezana. Mama akaanza kula lumba na mwanaye, utake ustake, nilikuzaa mimi, hii milioni 50 hatuiachi. We mtoto, kumbe una roho mbaya kiasi hicho. Mimi niliteseka nikabeba mizigo na beba zege, babako tumehangaika kweli, we mtoto tukakuzaa, tumekupambania, tumekulisha, umekuwa mkubwa hivyo. Leo inakuja dili ya kutubadilishia maisha wazazi wako, unatukataa. We mtoto ni mbaya sana. Hakika mimi nimejifunza maisha yangu yote niliyotoa kwako na namna nilivyoteseka na hangaika, kumbe we mtoto ikija fursa wewe unatukataa wewe. We mtoto ni mbaya sana. Kwa unafurahia mimi nakaa kwenye hiki kinyumba cha ajabu, hata kodi inanishinda milioni 50, mimi sinabadilisha maisha. Mama akamkwida kabisa mtoto, anataka apigane naye. Mama si ana watoto wawili, akaja mdogo wake na huyu mkubwa anayekataa dili ya milioni 50, anasikia malumbano milioni 50. Binti akasema mama, shida ni nini? Mbona na mimi ni wa kike, milioni 50 nasikia malumbano, kwa nini hiyo mchongo spidi? Kwani mchongo ni nini? Dada yake akamwambia bwana, kaa kimya, unaongea kitu gani wewe? Ni mtoto mdogo. Mama anaambia nakwambiaje, hili halijaisha mpaka liishe, utakubali tu. Malumbano ni makubwa sana.
Aliyetoa dili ya milioni 50 ameiacha familia huko inafukuta, watu wanataka kuuana kisa milioni 50, ye karudi mpaka nyumbani kwake. Sasa unajua huyu bidada ni nini anachokifanya? Huku nyumbani kwake ana mwamba mmoja amemchukua ambaye anaishi naye kama ndo mumewe, lakini sio mumewe, naye pia amekuja kupiga dili hapa. Kazi ya huyu mwamba, anasimama kama mme wa huyu bidada, lakini kazi yake ni moja tu ndani, ni kuhakikisha hao mabinti wanaoletwa wanachapwa mimba, alafu watoto wanaozaliwa, bidada anajua biashara ya watoto anakwenda kuiuza. Sasa wale hawajui chochote kinachoendelea, ila ukweli wa mambo ndo unaenda hivyo. Watu wanaitaka milioni 50, huku mama anakula ugali na samaki, analumagia, anapiga hesabu milioni 50, unao mtoto ni mbaya sana. Binti anatoka kwenye mitikasi yake, anafika anakuta wenzake wanakula, ye chakula hajaachiwa. Anauliza, mbona mimi chakula changu jikoni hakuna? Kwani shida ni nini? Mama anasema labda sikukuzaa mimi, kwa kuwa umetaka mimi niendelee kuwa maskini, unaniuliza kuhusu chakula? Hivi kama ungekubali dili ya milioni 50 tungekuwa hapa tunagombania ugali eh? Hivyo umechanganyikiwa, hakuna mtu yote atakuachia chakula. Mara simu ikaita upande wa pili kwa yule mama walioachiana mawasiliano ili aulize mama amefikia wapi na vipi binti yake amekubali kuchukua dili ya milioni 50 awazalie. Mama anasema kila kitu kiko sawa, labda nikuelekeze tuje nyumbani kwangu, binti yangu nimeshaongea naye, kila kitu kimekubalika, kiko vizuri, hata usijali. Bidada ameulizia akafika mpaka alikoelekezwa. Gari hii kiukweli, kuingia kwenye huu mjengo, hii ilikuwa ni kama ndoto ya hii familia. Mama akamkokota huu tajiri akamuingiza mpaka ndani. Binti yupo hapa anaona tajiri kaja. Leo tajiri ndo anakuja kumuona huyu binti mwingine wa huyu mama aliokuwa anamjua ni huyu binti mkubwa tu, akuwa anajua kama mama na binti mwingine. Akamuuliza mama, vipi na huyu binti vipi? Akasema huyu ni mwanangu mimi, ni mwanangu mimi wa pili. Ukimtoa yule ambao unataka tupige mchongo wa milioni 50, hii ni milioni 50 nyingine ninayo humu ndani. Binti anamwambia mama, hongera, una watoto wazuri sana. Sasa haka kadogo kana mapepe kweli. Kakatoka nje kakaikuta ile range ilivyopaki pale nje. Kwanza mtoto anaishika huku anaogopa, Mungu wangu, yani hizi gari nazionaga kwenye movie. Yesu, hii gari imekuja mpaka nyumbani kwetu. Dada kwani anakuja kutafuta kitu gani? Katoto kakarudi kuja kumwambia mamake, mama, huyu mwanamke ni ana hela nyingi, ni tajiri. Hivi mama, umeona gari lilokaa hapo nje? Mama anamwambia mwanangu, yani acha mimi hapa nachanganyikiwa. Binti akasogea akauliza, kwani vipi, nini kinachoendelea? Si nimesema hii biashara mimi siitaki, kwa nini mama unaendelea kunilazimisha? Si nishakataa? Lakini mama akamwambia binti, mwenye haki ya kukubali au kukataa ni mimi. Binti akasema sitaki. Mama akamdaka akamweka juu juu, kuda dadake, sitakushusha. Mama nishushe, jishushe kama unaweza, kama sikukuzaa mimi jishushe uone. Binti akamwambia taratibu, mama, haina haja ya kelele, sijaja hapa ili mgombane, nyie ni familia, sijaja hapa ili mlumbane. Mimi nimekuja hapa, lengo langu tukubaliane. Anaenda kutiwa mimba akubali, kwa sababu shulba ataipata yeye, na we mzazi ukubali, nataka wote mridhie. Kwani dili ni nini? Mdogo akaidakia, mbona huyu anakataa? Kwani nini kinachoendelea? Binti akalopoka, kuna milioni 50 ubebe mimba uzae tu. Binti akasema mimi niko tayari, kizazi ninacho, watoto wangapi kwa milioni 50? Kwani sinaondoka naenda kuishi na we nyumbani kwako, natoka hapa maisha mabovu. Binti akasema ndio, tutakaa kule mpaka ujifungue, naitaka hiyo dili. Dadake akasema haki ya nani? Over my dead body, hauwezi ukamchukua mdogo wangu aenda kufanya biashara kama hiyo. Mama akasema he, wewe tena? Kwa hiyo wewe ndo mama yake, sio mimi niliyemzaa, ni wewe. Yaani wewe una maamuzi kwako wewe, una maamuzi hadi kwa mtoto wangu. Umechangia hata mia, ulitanua mguu au sio mimi niliyekula lana nikaenda kaneo maumivu leba, au wewe unaongea kama nani? Binti akasema hiyo yote mia inihusu, ila mdogo wangu haendi kokote. Binti akasogea kama vipi amdake utajiri anayeleta kimuemue hapa nyumbani. Mama akamgonga bonge ya kofi. Binti akaona ehe. Mama akamwambia nisikilize, nikwambie wewe mtoto, nilitanua mguu mimi mwenyewe, babako akatia mbegu, alafu nilitanua miguu mimi mwenyewe nikapushi ili toto likatoka. Pia nimelilisha kwa hela zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kaa kushoto. Binti usijali, tuna mawasiliano, tutawasiliana. Huyu kaisha kubali mchongo. Dogo akabaki na dada yake wanazozana. Hivi umechanganyikiwa, hauna akili nzuri, unachukulia vitu hivi, ujue kama ni mdogo na miaka 19, wewe sio 19 na miaka 21. Aha, unajiongeza miaka kwa sababu ya milioni 50, si ndio? Familia ikumjali. Kumekucha asubuhi, watu wanapiga simu, wanauliza ehe, nyumbani kwako ni mtaa gani? Mama anaambiwa ni Masaki. Unajua kama unaenda kule nyumba za mawaziri, ukipita kushoto nyumba ya 18, una 18 mtaa una...
Binti akasikia maelekezo, wakayaandika maelekezo kwenye karatasi. Binti akaidaka hii karatasi akaishika, akasema kuda dadake, haitawezekana. Yaani unamchukua mdogo wangu unaenda kumuuza wewe ndo yani mama, ndivyo unavyoamua kutufanya sisi, si ndio? Unaamua kutufanya sisi kuwa msingi kabisa. Mama anauliza, kwani mtu akiolewa mahali anatoka bei gani? Hebu tufanye kama ameolewa sasa milioni 50. Wewe unaweza kuolewa kwa milioni 50? Huyu unaenda kumuozesha sasa, sio dili tena, naenda kumuozesha. Binti akasema hakuna ndoa za namna hiyo, hiyo kitu haitawezekana mzee, hiyo ngoma ni ngumu. Walileteana noma, mama akampiga mwanaye, alimpiga vibaya, binti akapoteza fahamu. Mama akakamata mwanaye mdogo mkononi mbio mbio kaondoka. Ile karatasi aliiacha mikononi mwa yule aliyepoteza fahamu. Namba ya simu ninayo, nitamuuliza tukikaribia Masaki. Daladala iko wapi? Sijui ilikuwa ni taxi, sijui ni Uber, wali request vipi mimi sijui. Kwenye ndinga kiatu. Wakaondoka. Haka fahamu ndo inakarudia sasa hivi, familia tayari imeshasepa. Familia haikuchukua muda, tayari ikawa imefika mpaka kunako maeneo waliotakiwa kufika. Mlinzi kaguswa geti likafunguliwa. Alikuwa ameshapewa maelekezo ya hawa watakuja, maana majina yalitajwa. Binti akaambiwa choma ndani. Kuingia ndani hakika we mwenyewe unafikiria nibaki kwenye shida au milioni 50 ni bora. Mama anaingia ndani, anasalimia watu na magoti, amechanganyikiwa mazingira alivyoyaona. Wakamwambia mama, kaa tuliza kwanza nafsi, unataka kinywaji gani? Ikaagizwa waini, ikashuka mpaka hapa. Sifa zilikuwa ni nyingi. Binti, unaishi maisha makubwa, maisha mazuri, hakika Mungu amekubariki sana. Binti anasema msijali, ndio maana na mimi naamua tubarikiane wote kwa pamoja. Mungu amewabarikini nyinyi uzazi, mimi amenibariki pesa, basi tufaane wote kwa pamoja. Huyu ndo mume wangu. Likaja lile roboti lake ambalo ndo analitumia humu ndani kuwapelekea moto hawa watoto, afu linamwaga mbegu tu, afu vitoto vinachukua mbegu, mbegu zikienda kule zinatengeneza mazingira gani, unayapusha yanatoka nje, watu wanafanya biashara. Akamtambulisha kama mumewe. Oh jamani, mnaendana sana. Oh jamani, mama anamwambia mwanae, unaona mwanangu, mambo ndo kama hivi hivi, kibaba ndo hiki hapo, utakiweza? Mtoto anacheka tu, mtoto sijui alishaanza haya mambo. Mama hataki kujua kama mwanae alishaanza haya mambo au vipi. Mama anataka kujua kuhusu milioni 50. Wakaletewa vinywaji, alafu mama akamwambia binti yake simama, akaanza kupiga tumbo la binti yake. Huyu atazaa watoto hata 17. Mtoto yuko vizuri, unamuona kabisa pio, mtoto kila kitu kiko pia. Mama akaambiwa tutakupa milioni 50, hii milioni 50 ni mwanao tu akijifungua. Mama akasema milioni 50. Kwanza akazimia. Alivyozinduka kutoka kuzimia, anasema mwanangu atazaa kama mashine, atakuwa anafyatua titi titi titi, watoto wanaruka tu, mnataka azae wangapi wangapi? Akaambiwa taratibu mama, hata mmoja mmoja tunataka, na sisi dili ni mtoto mmoja. Mama akasema hapana, kwa milioni 50 atazaa hata watoto 17. Watu wanashangaa tu. Mama amekaa, akabidi apelekwe mpaka chumba ambacho binti yake atakuwa akiishi humu ndani kwa siku atakazokuwepo humu ndani. Mama alichanganyikiwa, alilala akatanua miguu akasema, e Mungu nipokee huko heaven. Kama heaven ipo, naona kama nimeshaingia kwenye heaven ndogo, sijui hiyo kubwa iko vipi. Mtoto mwenyewe haogopi wala hashtuki nini kitakachomkuta, zaidi ana shauku ya milioni 50 na maisha mazuri ambayo yamebadilika ghafla. Hawazi kama nini kinachoendelea huko mbele, wala mama hafikirii mwanangu atakavyozagamuliwa itakuwaje. Kamwambia mtoto ingia bafuni ukaoge, ioshe vizuri, ioshe. Mtoto akaingia bafuni kuoga. Wakati anatoka bafuni, mama akamuuliza binti yake, vipi, umeiosha vizuri? Vizuri kabisa, haina harufu yoyote, mambo yako isije kaa inatoa harufu watu wakagairi hapa. Binti akasema, mama, mimi ni mkubwa, najua kuiosha, haitoi harufu yoyote. Kweli? Hebu sogea hapa. Mama akampa mwanae mafuta, akamwambia paka paka hadi huko. Binti akailamba mpaka mafuta ya nazi, itereze, sijui inukie, mimi sielewi, mimi kidogo ni mdogo ya mambo sijajua, imenichanganya kiukweli kuona imepakwa hadi mafuta. Binti akaambiwa, vipi, umeinyoa kabisa msitu, umenyoa para para, limekuwa para. Binti anasema, ah, mama nilikuwa sijainyoa. Bi mkubwa anatembea yuko vizuri, kauchomoa wembe akamwambia huwa hapa, hebu twende huko tukainyoe. Bi mkubwa kaungana na mwanaye kwenda huko bafuni, wende wakainyoe. Mambo ni mengi kweli, muda ni mchache. Sasa yule alioachwa kule nyumbani, sasa baada ya kuzinduka, binti akajua kabisa kinachoendelea, mdogo wangu ni kama ameenda kupigwa mnada huko. Sasa nafanyaje? Inabidi nifanye vyovyote niwezavyo, nihakikishe naenda kumsaidia mdogo wangu kwenye huo mnada alioenda kupigwa huko na bi mkubwa. Akafuata ile address iliyokuwa imeandikwa na mamake kwenye karatasi, ikabidi aje mpaka hapa, na akafika, akagonga geti, akamwelekeza mlinzi, akashindwa kutoa maelezo aliyonyooka, mlango ukafungwa. Mlinzi akaja kuwauliza mabosi kama walitarajia uwepo wa binti mwingine. Bosi akasema sitarajii binti yoyote. Huyu mwanaume naye akasema hakutarajia uwepo wa binti yoyote hapa ndani. Ikabidi aambiwe Mruhusu aje humu ndani. Binti alivyoruhusiwa, alivyoingia ndani, cha kwanza alimlamba kofi utajiri na akamwambia, mpuuzi wewe, nilikwambiaje kuhusu familia yangu afu umechukua familia yangu? Yuko wapi mdogo wangu na mama yangu? Binti walileteana noma kinoma noma, ikabidi abebwe atupwe nje ya nyumba kwa sababu anazingua big time. Akaja kumwambia mama, inakuwaje sasa? Tumekubaliana, alafu binti yako amekuja kuleta noma hapa, alafu amenipiga kofi kwenye nyumba yangu. Mama akasema ngoja kwanza, mwanangu amekuja hapa. Ai, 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 mtoto mbona anataka kuniharibia maisha kiasi hiki? Mama alishuka huku kijola amekishikilia, sio kwa mtoto huyu anakuja kufanya hiki kimbembe. Akaja akamwambia, wewe mtoto unatafuta nini kwenye maisha yako? Unatafuta nini? Kwa nini usiniache? Binti anasema, mama, unaniuliza natafuta nini, si ndio? Unaniuliza nini ninachotafuta? Haujui nini ninachotafuta? Mama, nimekuja kuzuia biashara haramu unaotaka kuifanya kwa mdogo wangu. Huo ukafiri unaotaka kumfanyia mwanangu mdogo wangu mimi sitaki. Binti akaambiwa na mama, sikiliza binti, kuanzia leo kama ni mimi niliyekuzaa nikatanua mguu mbegu zikazama, nikazilea miezi 9, alafu nikaenda nikasikia uchungu nikakusukuma na nikakulea kwa tabu. Binti, nimekukataa, sijakuzaa mimi. Kuanzia leo mimi nawe nishakupa laana. Wewe sio mwanangu tena, umelaaniwa na utaenda jela miaka si 600, hautatoka ndani ya miaka 600, hatutaonana tena. Mimi na wewe tumemalizana. Mimi sio mama yako na wewe sio mtoto wangu, achana na mimi. Bi mkubwa akaondoka, akarudi ndani. Sasa mlinzi akamwambia binti, tayari mama ameshakukataa, unaendelea kumfuatilia wa nini? Toka nje. Binti ya kuamini, nimechapwa laana hivi hivi. Ni kweli nimechapwa laana kwa kosa ambalo mimi sijalifanya. Binti ya kuamini kabisa na kutegemea ambacho mamake amemfanyia. Sasa nguvu hata ya kuendelea kubishana ikawa ndogo. Binti ikabidi awe mpole, akatoka nje ya geti, akakaa akatulia, maana mama ameshamkataa. Sasa anafanyaje wakati bi mkubwa ameshamtosa na bi mkubwa anapambania milioni 50 huko ndani? Mama akaenda kumsimulia binti yake namna gani mdogo wake dada yake amekuja kuleta mauzauza. Muda si mrefu mama anaitwa mezani, anaambiwa chakula kiko tayari. Bi mkubwa anakula kuku, anasema maisha yangu yote sikuwahi kula kuku mzuri kama hivi. Da, aisee, kiukweli mmenikosha sana. Wanakula wanajisosomola. Mama akapewa cheki ya milioni 10, akaambiwa milioni 40 atapewa baada ya binti yake kujifungua. Mama kwanza akataka kuzimia na ile cheki, anaona milioni 10 naondoka nayo sasa hivi. Mtoto unamwacha bondi, unaondoka na milioni 10. Mama anataka kuondoka, na muaga binti yake, namwambia mwanangu, naomba usiniangushe, wewe ndo mtu pekee ambaye unataka kuitoa hii familia kimasomaso. Milioni 50 iko mikononi mwako, naomba ufanye taratibu. Yani hata huyo mbaba akija, wewe kubaliana naye tu, usitake kuleta nini. Najua kabisa wewe sio bikra, najua ushaliwa kama mara mbili mara tatu, najua. Kwa hiyo hebu jitahidi mwanangu, usije ukanifelisha. Mtoto anamwambia mama, usijali, nitapambana. Mama kaondoka, katoto kanalala kitandani, kanashangilia tu, kako tayari kuliwa, yani ni mlaji aje tu, binti yuko tayari kwa lolote. Mama akatoka nje ya nyumba akampita binti yake kama si mtoto wake. Binti anauliza uko wapi mdogo wangu? Mama amjibu chochote, mama akasepa. Sasa baada ya mama kusepa, huyu bi mkubwa akawapigia simu vijana wake na akawaambia tayari nawatumia location ya wapi anapoishi na tayari nimempa cheki ya milioni 10. Nachokitaka cheki ya milioni 10 yangu irudi hapa. Mnaenda kufanya nini? Sipaswi kuwafundisha. Mama amefika mpaka nyumbani kwake, simu ni nyingi kweli. Anazidi kujisifia kuwa maisha yamebadilika na anaanza ujenzi wa hii nyumba, maana ana milioni 10 hawezi kuishi kwenye maisha mabovu tena, na anategemea kuwa bilionea, yani atakuwa na milioni 50 siku si nyingi. Sasa muda si mrefu vijana waliotumwa tayari wameshaingia ndani kwa bi mkubwa. Bi mkubwa alichezea kipigo mpaka akafa, hakuomba hata maji. Wana baada ya kumng'oa bi mkubwa wakapiga simu na wakamwambia mchongo tayari bosi umetiki, tunakutana wapi? Wakakubaliana wanakwenda kukutana, wakakabidhiana ile cheki, vijana wakapewa pesa yao wakaachana. Binti anarudi nyumbani anakuta bi mkubwa wake amekandwa vya kutosha, amekata moto, yani tayari. Sasa haka kengine kapo huko kanasubiri tu kuzagamuliwa, hakajui chochote kuwa hapa tayari wapo kwenye mtego na tayari wameshaanza kudondoka mmoja mmoja. Sasa huu bidada anamuita, anamwambia binti, vipi, unajisikia uongezwe nini? Chochote utakachokitaka sema upewe. Binti anasema niongezwe tu kuku na juice kidogo. Akaambia usijali, hata ukitaka nyingi hapo unapewa chochote unachokitaka wewe, maana we kazi yako ni moja, kula mpaka Mpaka usaze, ila si tunachotaka utuzalie mtoto. Binti kashakula kashiba, akaenda kitandani akajitanua, anasubiri tu mwanaume aje amzagamue ili mimba ipatikane, aanze kufanya majukumu alomleta humu ndani. Sasa muda sio mrefu kile kibaba kikaja. Kilipofika hapa, binti anakiangalia tu, binti anajua nini kinachoenda kumkuta, kwa hiyo atavumiliana naye, awe na mguu wa mtoto pote pote. Familia inataka milioni 50 ibadili maisha kupitia binti yao. Binti akaambiwa tanua miguu, binti kakalala kanatanua miguu, mwamba akaukoki aliuweka binti mdauni mdomo tu ndo unaosikilizia maumivu yaliyopita chini, yani hata kufumba lips hawezi, anapumulia mdomo, yani ni hey, ngoma ilikuwa ni hatari. Sasa bosi akaingia ndani, binti vipi, umeweza kumudu mapigo? Binti anasema ndiyo bosi, wewe unaumia. Binti anasema hamna, mbona miguu unatanua hivyo, nitajitahidi niikusanye. Akaambiwa binti, usiwe na shaka, shuka, chakula kiko tayari, ni wakati wa chakula. Sasa wakati binti anashuka aende mezani aende akapate chakula, ghafla akadakwa mkono akavutwa chumba kingine, chumba kikafungwa. We ni nani? Mbona nivuta huko? Kuna binti lika lake anamwambia, mimi nimekuvuta kwa ajili ya kutaka kukusanua, upo kwenye matatizo makubwa sana, sidhani kama unajua nini kinachokukuta. Binti anasema matatizo? Wakati mimi naona niko kwenye raha, wewe unajua nilikotoka kama ndo nimetoka kwenye matatizo, hapa mimi niko kwenye raha, matatizo ni nini? Binti anamwambia haujui tu kitakachokukuta. Mimi nina miaka 3 niko hapa ndani, nilikuja na miaka 19, sasa hivi na miaka 21 naenda miaka 22. Kinachonikuta ni mateso, natamani hata kukucha siko humu ndani. Binti anauliza ni nini? Binti akamsanua alivyoingia humu ndani. Aliletwa humu ndani baada ya kununuliwa kutoka kwa mama yake. Mama yake alitangaziwa dau nono sana, na baada ya bi mkubwa kupokea lile dau nono, binti akawa ameingizwa humu ndani. Alijua amekuja kusaidiwa humu ndani, na yeye alikuwa na ndoto kama huyo alizonazo za kubadilishiwa maisha, lakini hakujua kilichokuwa kikimtokea. Alianza kutumiwa na hiki kibaba, na kila kibaba kilipokuwa kikija kikimuingilia, binti analia, anapakwa mafuta whatever, mpaka anazoea. Binti akapata ujauzito. Alivyopata ujauzito, kuna nesi alikuwa anakuja kumwangalia, na hata ilipofika siku ya kujifungua hakupelekwa hospitali. Kuna manesi walikuja wakamshughulikia, na binti akashusha injini, watu wakambeba mtoto. Binti akatamani apewe mtoto wake, lakini bado aliambiwa mtoto hakuhusu. Mchongo uliokuwepo hapa wewe ni kufyatua tu vitoto. Mtoto alibebwa akaondoka na yule nesi. Binti alilia akaambiwa kaa kimya na hautatoka nje. Mchongo wa mimi na wewe humu ndani ni watoto watano, mamako ameshakula hela, huyu ni mtoto mmoja, bado wengine inatakiwa uendelee kuzaa. Binti anamwambia mwenzie, nimeshazaa watoto wawili wanaondoka, na sasa hivi nahisi labda nina mimba ya mtoto watatu. Sasa sijui mwenzangu wewe vipi? Binti ndo anaanza kukumbuka maneno ya mama yake aliyokuwa analopoka atazaa watoto 17, atakuwa anafuatua vitoto kama mashine. Kumbe mambo sio poa humu ndani. Ukizaa katoto kanachukuliwa, haijulikani kanapelekwa wapi, wanaenda kuviua au wanaenda kuviuza au wanauza mioyo ya watoto na figo na maini, mimi sijui chochote. Binti anasema napambana kweli nitoke humu ndani, maana ni mateso humu, ni kama jehanamu. Kibaba kinakuja kuwakagua mabinti ili kipite kipeleke moto, maana kazi yake ni kupeleka moto kwa kila binti aliyowekwa humu ndani. Kinamkuta huyu binti, akamwambia wewe acha kujilegeza, jiandae, kama unapaka wese paka, muda si mrefu nakuja, inabidi tuangalie kama mimba imekaa vizuri, mtoto tumwekee masikio. Sasa huyu alikuwa kabatini, alikuwa anachungulia, akaona hiki kibaba si ndo kile kile kinachokujaga kinanizagamua mimi kule. Kwa kumbe mchongo ndo huo, anaambia mchongo ndo kama hivi, nimekwambia usije ukasema sikukusanua. Binti anaona Mungu wangu nisaidie. Ndo sasa hivi anashtuka kumpigia simu mama yake, asijue tu mama yake kitambo tutaonana tena, yani amelala yo, sio mtu wa leo wala wa kesho, tayari yuko kuzimu, sijui kwa hela, sisi hatujui. Binti ikabidi ampigie simu dada yake. Dada akawa anaikata, hataki kuipokea kabisa kwa sababu walimkataa na wakaona kabisa hafai kwenye familia. Binti alipiga simu mpaka dada ikabidi tu apokee. Binti anaangua kilio, dada, sikukusikiliza, ni bora ningekusikiliza, niko kwenye matatizo, naomba uje uniokoe. Dada anasema nije nikuokoe? Nikuokoe kitu gani? Si mlinipuuza we na mama mkaniona mimi kama mpumbavu. Leo kwa nini uniambie unataka uje uokolewe? Uokolewe na mimi kwa lipi? Binti anamsanua dada yake, anamwambia yupo kwenye shida kubwa na Kinachoendelea hapa, vitoto vinachukuliwa vinaenda kuuzwa, vinaenda kuuzwa wapi? Binti ajui. Sasa kuna jirani yao akaja hapa akamcheki binti na akawa anapiga naye story, akamwambia binti, unajua siku ambayo mama yako mauti ulimpata, kuna watu niliwaona wanakuja. Baada ya mama yako kuja hapa akiwa anaongea habari, sijui nimepewa cheki ya milioni 10, sijui ni milioni 50, nataka nijenge nyumba. Sasa wakati namsikia bi mkubwa akiwa anaongea na hiyo simu, ghafla kuna vijana walikuja wakaingia watatu. Wana walivyoingia walikuwa wameshika mapanga. Wakati wanaondoka, wana walipiga simu wakasema, ah, bosi tayari na hii cheki ya milioni 10, tunakutana wapi tukugee? Wakakubaliana ni wapi wanapokutana. Sasa sijui ilikuwaje, binti alivyoambiwa habari za cheki za milioni 10 na siku ile ilivyokuwa, akajua yule mwanamke ndo aliochezesha huu mchezo, akarudi kuja kuuwasha moto hapa. Alimaindi na akamwambia, namtaka mdogo wangu, bila hivyo umemuua bi mkubwa, mimi na wewe hatujamaliza. Mama akaanza kupata kiwewe na akaja kumwambia huyu jamaa, ulimwambia yule mwanamke kitu chochote? Mbona amesanuka na anasema mimi ndo nimemuua mama yake, amejuaje? Sikia, hapa sio pa kukaa, tukusanye kila kitu tuondoke chapo. Wakati wanawaza wakusanye kila kitu waondoke, mabinti nao wameafikiana kama vipi watoroke. Wakanaswa, wakarudishwa na wakaambiwa hawatatoka mikononi mwa huyu mwanamke, ni mpaka wazae watoto watakaofidia gharama ambazo wamezitoa. Wamekuwa wakila humu ndani, wanaishi vizuri, wanahisi hizo gharama zinatoka wapi? Binti muda si mrefu anampigia simu dada yake, anamwambia kama akichelewa hawatamkuta hapa, maana wanaweza wakahamishwa kupelekwa sehemu nyingine. Binti anaandaa vitu humu ndani, ije gari wabebe waondoke, yeye pamoja na hawa watu wake anaowafuga humu ndani, biashara ihamie sehemu nyingine, maana hapa huenda kiwanda kinaweza kikashtukiwa. Asijue tu kuna mpango ambao yule binti naye alikuwa ameuandaa. Wanataka kuondoka, polisi hawa hapa wako chini ya ulinzi, wakadakwa. Ikabidi amuokoe yule mwingine alomkuta humu ndani, wote waondoke waende kwenye msiba kwanza, wakamzike yule bi mkubwa, alafu wabaki sasa wanalia, hawana hata mia, waishatumika sana. Yani hapo unapelekewa moto kinoma, maana waishagongeka sana, vitoto vishazaliwa vishachukuliwa sana. Unaikaeka tamaa, uogopi mkuyati, haujui mengine mabaya anaweza akakukuta. Bi mkubwa mmechangamka kweli sasa hivi. Hii inaitwa Movie Bank One, tukutane Movie TAMUTZ. Pia kuna mambo mazuri kule. Ukitoka huku na mia kule, maisha mengine yaendelee. Bye bye.